Majuzi tulishuhudia mtanange mkali kati ya Simba kwenye hatua ya shirikisho pamoja na Bravos, lakini haikuwa ni mechi nzuri sana ya kuweza kujivunia ushindi kwa sababu Simba waliweza kushinda goli 1-0 ambalo goli liliwekwa kimiani kwa njia ya mkwaju wa penati baada ya beki wa Bravos kuweza kucheza mpira kwa mkono na refa akaamua mkwaju wa penati. Lakini mpaka dakika 90 zinakwisha, Simba hakuweza kufunga goli lolote wala Bravos hakuweza kuwafunga au kurudisha goli kwa upande wa Simba. Yanga waliweza kupoteza magoli 2-0. Kwa hiyo kifupi, timu zote za Tanzania zilikuwa na performance ambayo sio nzuri, na sidhani kama kuna sababu ya mashabiki wa pande zote Simba au Yanga kuweza kutambiana kwa wenzao kwamba wao ni wababe katika mashindano haya ya kimataifa. All in all, Yanga wanakiri kwamba waliweza kufanya vibaya na wameahidi watarudi wakiwa wamejipanga vizuri. Ninawaambia aminini maneno yao. Kama wamesema kweli walikosea na watarudi kivingine, basi aminini maneno yao. Hii sio mara ya kwanza Yanga kuweza kufanya kupindua meza. Tunashuhudia kuna msimu Yanga alikuwa kwenye kundi D ambalo lilikuwa na Al Ahly kutoka Misri, ilikuwa na CR Belouizdad kutoka Algeria, ilikuwa na Medeama kutoka Ghana, alafu na Yanga wenyewe. Katika kundi hili Yanga alianza mechi ya kwanza vibaya kwa kupigwa magoli 3-0 ambayo alipigwa na CR Belouizdad. Alafu mechi ya pili Yanga alitoka sare ya 1-1 na Al Ahly, na mechi ya tatu pia vile vile Yanga alitoka sare ya 1-1 na Medeama. Lakini kwenye mkondo wa pili, hapa ndipo maajabu yalipoanza kuonekana. Yanga kweli alionyesha maana ya kupindua meza. Mechi yake na Medeama, Yanga alimkunguta magoli 3-0. Alafu mechi iliyofuata alicheza na Belouizdad, Yanga alimkunguta magoli 4-0. Kumbuka huyu Belouizdad wa Algeria alikuwa amemkunguta Yanga mechi ya kwanza magoli 3-0. Yanga akajibu mapigo kwa kumpiga magoli 4-0. Alafu mechi ya mwisho alicheza na Al Ahly ya Misri, Yanga alipigwa goli 1-0. Lakini mwisho wa siku, baada ya kutamatisha mechi zote za kwenye hatua ya makundi, Al Ahly ya kutoka Misri ilijikusanyia pointi 12, Yanga pointi 8 na Belouizdad pointi 8. Alafu wa mwisho alikuwa ni Medeama. Hivyo Yanga na Al Ahly ya Misri ndio walioweza kuvuka kwenda hatua inayofuata ya robo fainali, na hii ilitokana na tofauti ya magoli ya kufunga na kufungana kati ya Yanga na CR Belouizdad. Kwa hiyo kwenye mashindano kama haya lolote linaweza likatokea. Mechi za kwanza sizo zinazomaanisha kwamba mtu umepoteza mwelekeo au hauna hadhi ya kuendelea na mashindano haya ya